Nisaidie kumshangilia Bwana Yesu.
Hallelujah. Jesus.
Umejaribu lakini nasema nisaidie kumshangilia Bwana Yesu. Hallelujah. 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 Geukia jirani yako mwambie Merry Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas.
Mwambie Christmas njema.
Christmas njema.
Naona watu wanasema Merry Christmas na hasira. Ongeza faida ya smile.
Merry Christmas.
Ongeza smile kidogo iwe Merry Christmas nzuri. Sema Merry Christmas tena.
Merry Christmas.
Hallelujah. Hebu changamka, sema Merry Christmas tena.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Amen, amen, amen.
Amen. Merry Christmas.
Tunasoma Luka 1. Luka 1 mstari wa 28 mpaka 23, mpaka 33, sorry. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja naye. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanaume, na jina lake utamuita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Atamiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mwanzo 3, turuke mpaka Mwanzo 3 mstari wa 14 na 15 peke yake. Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umeyafanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbini utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wake. Huo utakuponda kichwa, nawe utamponda kisigino. Asubuhi ya leo nakuletea ujumbe ambao unasema makusudi ya Bwana kwa maisha yako lazima yatimie. Haleluya. Makusudi ya Bwana kwa maisha yako lazima yatimie. Ingia tu, jiunge na mimi kusema makusudi ya Bwana kwa maisha yangu lazima yatimie. Inua mkono wako, sema makusudi ya Bwana kwa maisha yangu lazima yatimie. Na makusudi ya Bwana ni mazuri. Unaweza ukaketi sasa. Makusudi ya Bwana ni mazuri kwa maisha yako. Yeye hajawahi pangia mtu makusudi mabaya, ili hali yeye ndio alikubali upatikane kwa ulimwengu huu. Mungu hawezi kuwa na mpango mbaya kwa ajili yako. Wewe ni mwanae, wewe ni mtoto wake, na kwa sababu wewe ni mtoto wake na wewe ni mwanae, ana makusudi mema kwa ajili yako, kwa ajili ya maisha yako. Adui ajapoleta pingamizi, adui ajapokuchelewesha, lakini nina uhakika siku ya leo makusudi ya Bwana yatafanyika tu. Adui apende asipende, yatafanyika. Haleluya. Wakati Adamu ametenda kosa pale katika shamba la Edeni, nini kinafanyika? Nyoka anatumiwa na shetani. Sikiliza mpendo, jinsi ambavyo Mungu aliumba akatenganisha ulimwengu ama dunia na mbingu. Aliamrisha kwamba kulingana na kanuni zake, chochote kitakachoishi katika dunia lazima kiwe na mwili. Lazima kiwe na nini? Na mwili. Na chochote kitakachoishi mbinguni lazima kiwe ni roho. Ndiyo maana huwezi enda mbinguni na mwili huu wa kawaida. Lazima mwili huu ubadilishwe uwe roho ndio ingie mbinguni. Na roho zinapokuja duniani haziwezi ishi kama roho, lazima zitafute mwili. Shetani akiwa roho akajua hiyo, hawezi kuja duniani bila mwili. Hakukuwa na mwanadamu wa kuchukua mwili wake isipokuwa Adam na Eva. Hakuna venye angeingia kwa Adam na Eva, maana walikuwa na uhusiano mkali na Mungu. Kwa hivyo ikabidi adanganye nyoka na achukue mwili wa nyoka ndipo aingie duniani. Na Yesu naye hangeingia duniani, aishi duniani bila mwili, haiwezekani, maana Yesu ni roho. Ikabidi aingie kwa Mariamu kwa njia ya Roho Mtakatifu, aingie pale apate mwili, ndipo apate ruhusa ya kuishi katika dunia hii. Haleluya. Sasa sikiliza, pale mwanzo baada ya dhambi kufanywa, Adam na Eva wametenda dhambi, Mungu analaani nyoka, anamwambia wewe umelaniwa zaidi ya wanyama wote wa hayawani na wote walio katika nchi, kwa tumbo utakwenda, na siyo hiyo tu, uzao wako utakuwa kinyume na uzao wa huyu mwanamke. Biblia ikizungumzia uzao ama mbegu, kwa Kiingereza the seed, inamaanisha Yesu Kristo. Mbegu ya Hawa ni Yesu. Yesu atagonga kichwa cha nyoka. Uzao wako utagonga kichwa cha nyoka. Ndio maana sisi wanadamu wa kawaida hatutafutagi mkia wa nyoka, tunatafutaga nini? Kichwa. Wale wa kawaida. Lakini sasa uzao wa rohoni wa Eva ni Yesu, na uzao wa rohoni wa nyoka ni shetani. Sasa kichwa cha nyoka katika roho si nyoka, ni shetani. Na uzao wa roho wa Eva sio mwanadamu, ni Yesu. Unaona? Sasa roho ya Yesu lazima ikutane na roho ya shetani, moja gonge ingine. Akisema kwamba uzao wako utagonga kichwa uzao wa Eva, I mean uzao wa nyoka, anamaanisha Yesu atakapokuja atagonga kichwa ambaye ni shetani mwenyewe. Unanielewa? Lakini wale wa kawaida, miili yetu wanadamu na miili ya nyoka hatuelewani. Ndio maana nyoka ikikuwahi inakuuma kisigino, na wewe ukiwahi unaigonga kichwa. Mkiwahiana, nyoka inatoroka na wewe unatoroka. Ushaigundua hivyo? Mkikutana nyoka pap, nyoka na nyoka nayo mbio inatoroka. Lakini ikigundua kwamba hujaiona itakung'ata kisigino. By the way, nyoka inaumaga sehemu nyingine. Maagizo ya Mungu yanafuata. Lakini sasa katika ulimwengu wa roho, Mungu hakumaanisha nyoka nyoka na mtu mtu. Alimaanisha roho ambaye ni Yesu igonge shetani. Hicho ndicho kichwa ambacho Mungu alikuwa anazungumzia. Kwa hivyo akafanya mipango kutoka mwanzo. Kwa sababu umemdanganya Adamu na Hawa, wamekula hili tunda, wametoka kwa uwepo wangu, nitarejesha huu uwepo. Wakati gani? Wakati uzao wa huyu mwanamke utakapogonga kichwa chako. Na nani huyo anakuja kugonga kichwa? Yesu Kristo. Sasa shetani akajua kwamba uzao ambao Mungu anazungumzia ni Abel na Kaini. Ndio maana akamwingilia Kaini, naye Kaini akamuua Abel ili uzao uchafuke asiweze kugongwa. Hajui kwamba Bwana ako na plan. Salimia jirani yako, mwambie Mungu ako na mpango. Shetani yeye baada ya kuona Kaini amechafuka, maana baada ya Kaini kuua Abel hakuna venye angemgonga kichwa, amemalizana naye. Abel amekufa, hawezi mgonga kichwa, ameenda. Kaini amegonga, ameua huyu, ameshachafuka, hawezi fanya hivyo. Akajua mambo yameisha. Haleluya. Akashangaa. Biblia inasema kwa Mwanzo 5 ya kwamba Adam akazaa watoto wa kiume na wa kike wengine wengi. Walipozaliwa, shetani akasema, hawa tena wanaweza nigonga. Akafanya nini? Akachafua uzao wote. Ukisoma Mwanzo 8, Biblia inasema pale, ukianzia 6, ya kwamba majitu, sio majitu, Ndio wanaita genes. Eh? Genes mnajua, sio genes ile ya kibiolojia. Majini kwa Kiingereza majini ni? Enda utafute. It's genes. J I. J I. Hey, sio G. So Biblia inasema kwamba wana wa Mungu wakalala na wasichana wa watu, and the daughters of men, na wakazaa majitu. Hapo ndio majini yalianzia. Majini na nini hizi? Manani. Mnajua manani? How do you call manani in Kiswahili? The giants, yes. Na giants hapo ndio zilianzia. So wale wana wa Mungu ambao Biblia inazungumzia pale si watoto wa Mungu, ni wale mapepo waliotumwa kutoka mbinguni wakaja duniani wakabeba mwili wa mtu akaonekana kama ni mtu. Biblia inasema wakalala na wasichana wa watu. Bwana akaghadhabishwa na hilo because it was perversion. Shetani amedanganya, anajua tu vizuri Mungu haruhusu maroho yalale na wanadamu. Na kama kuna kitu Mungu anachukia is perversion. Wale maroho walipolala na wanadamu, Mungu akashuka akafagia ulimwengu mzima, akaua hicho kisasi, isipokuwa Nuhu aliyepata kibali mbele cha Bwana. Maana alionekana alikuwa sawa, hakuwa amejinajisi na ulimwengu. Lakini wengine wote waliokuwa wamechafuka wakafagiliwa na maji. Kwa nini wanafagiliwa na maji? Kwa sababu the spirit of perversion, roho ya kupotosha ilikuwa imeingia ndani. Maroho wamelala na wanadamu, na Mungu hataki kitu kama hicho. Na hapo ndipo maroho yakaanza, majini yakaanza, madimoni yakaanza. Huo ndio mwanzo wa vituko hivyo. Sasa yakafagiliwa, shetani akapiga makofi, watu wameenda. Kwa hivyo ule uzao wa kunibonda kichwa umeisha. Akasahau Nuhu na watu wake 8 waliingia kwenye safina. Nuhu na mke wake, watoto wake watatu na wake zao, wote wakiwa watu 8, wakaingia kwenye safina. Baada ya mvua kunyesha siku 40 na usiku 40, mvua ikaisha, safina ikatua kwa mlima, wakashuka, nchi tena ikapata watoto. Adui sasa akaanza kushangaa tena, tena kichwa changu kitabondwa, ulimwengu umeanza kujaa watu. Ha? Nini kilifanyika? Adui anaelewa vizuri Mungu nini kinamkasirisha. Akajua hawa watu nikiwadanganya na roho wa kupotosha, Mungu tena ataharibu nchi. Akashuka, watu wakaingia kulawitiana, sodomi, mwanaume kwa mwanaume. Na Mungu anachukia. Baada ya kupata kwamba watu wanabadilisha matumizi ya miili yao kutoka kwa hali ya kawaida, wanatumia hali zisizofaa, Mungu anakasirika. Kilicholeta moto Sodoma na Gomora ni kwa sababu watu walikuwa wamebadilisha matumizi kawaida ya miili yao. Mungu akachukia, maana wanaume kwa wanaume walikuwa wanalala pamoja. Haleluya. Biblia inasema kwamba hata wangeshika mtu kwa lazima na wamuingilie kwa lazima, Bwana akachukizwa na hilo, akasusha moto. Biblia inasema burning sulfur ikashuka juu ya Sodoma na Gomora, zikachomeka. Shetani akafurahia, sasa uzao wa Hawa hautapatikana kunibonda kichwa. Akasahau Ibrahimu ameponyoka, akasahau Lot na watoto wake wameponyoka. Kwa uzao wa Ibrahimu lazima Mwokozi angezaliwa. Baada ya kushtuka kwamba Ibrahimu hajachomeka, akaleta utasa kwa mke wake. Sara akakaa miaka na miaka bila mtoto, akamuingiza kwenye tamaduni za Wayahudi, akamwambia Sara, kumbuka Wayahudi wanaruhusu Wayahudi walikuwa wanaruhusu, msipopata mtoto, mwanamke alikuwa anaruhusiwa aende atafute mwanamke aletee mzee wake, wazae mtoto na yeye, na huyo mtoto aitiwe jina la huyo mama ambaye hajajifungua. Kwa hivyo wakati Sara anamshauri Ibrahimu, muingilie mjakazi wako Hajiri upate mtoto naye. Wengi wanasema Sara alifanya kosa. Hamna, ni Biblia hauelewi. Sara alifuata tamaduni za nini? Za Kiyahudi. Siku hizi mnaonaje? Nafikiri inaweza kuwa sawa. Ukitaka kusecond mke wako approve, assign kwamba leta namba 2, alafu mimi ndo naenda kukuchagulia. Na wamama venye wako na wivu, my friend, watachagua mubaya kuwaliko. Kama wao ndio wanakuchagulia hapo hapo umeenda hasara. Utaona useme wacha nikae tu hivyo. Lakini Kiyahudi walikuwa wanafanya hivyo. Sasa Sara akafanya makosa, akafuata tabia za Kiyahudi. Lakini simlaumu Sara, na mlaumu Ibrahimu. Maana Mungu amezungumza na Ibrahimu, amemwambia utapata mtoto kwa viuno vyako. Sara hakuwepo. Mungu aliongea na Ibrahimu peke yake. Badala ya Ibrahimu aende aambie Sara, Mungu amenizungumzia na ninamwamini huyu Mungu, ukweli siku moja nitapata mtoto. Ibrahimu akasikiliza maneno ya Sara. Na ndio maana hata wanaume mliooa chunge sana. Sana sana sauti ya mwanamke inakuwaga nzito kuliko ya Mungu. Sana sana mwanamke akikuzungumzia hata hukumbuki Bwana alinena. Na wanawake kuweni keen. Ukiongea na mume wako, muulize kama Bwana amenena naye. Unaweza ukampotosha, ukamtoa katika misingi na njia za Mungu bila wewe kujua. Ibrahimu amezungumza na Mungu, lakini kwa sababu sauti ya mwanamke kwa mwanaume, hey, hey. Wamama si mnajua hiyo? Mwanaume atajifanya ni mzito hapa nje, anapiga wanaume, anajifanya ako na nguvu, anajifanya ako na hera. Akifika kwa mwanamke yeye ni kitu bure sana. Chenye anaambiwa anasema yes sir, yes, yes, yes. Chochote tu unaambiwa na mwanamke kwa nyumba unakubali, lakini hapa nje tunakuogopa. Mfano, angalia Samsoni na Delila. Samsoni wanaume walikuwa wanamuona wanapotea, lakini Delila kama mwanamke hata hakana mwili kwa kupigana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa shetani akaona kwamba ameweza Ibrahimu, lakini Bwana bado akaleta Isaka kwa miaka ya 90. Actually Ibrahimu alikuwa miaka 100 na Sara miaka 95. Lakini Isaka anazaliwa. Bado Mungu anasema makusudi yangu lazima yafanyike. Salimia jirani yako, mwambie makusudi ya Bwana kwangu lazima yafanyike. Unaona? Mungu amesema uzao, lakini shetani anajaribu kufanya nini? Kupigana, anajaribu kujitetea. Na kitu moja ujue, ni tabia ya shetani, yeye hafi moyo kiurahisi. Hafi moyo. Niwaambie, usifikire tukishinda hilo jaribu lenye uko nalo eti sasa utaishi raha. Hakuna, ataleta lingine. Sasa the best thing ujue kuishi na Mungu, akupitishe kwa hayo majaribu. Hiyo tu ndio njia. Usifikire tukishashinda hilo jaribu lingine halitakuja. Litakuja tu. Litakuja. Maana yeye hafi moyo. Ameenda kuona Ibrahimu amepata mtoto kwa viuno vyake. Ai, akasema hii matatizo gani? Isaka akaenda akaoa kulingana na taratibu ambazo zimewekwa na Wayahudi, akamuoa Rebeka mtoto wa anko yake. Alipokuja, Biblia inasema Rebeka akawa ni tasa. Tena shetani hajaridhika, sababu hataki mtu yote azaliwe kwa huo uzao atakayeenda kumbonda kichwa.
Biblia inasema Isaka akaombea mke wake na Bwana akalifungua tumbo lake. Isaka ndio aliombea mke wake. Wanaume, unaweza ukaombea mke wako na akapata muujiza. Isaka akaombea mke wake, tumbo lake likafunuliwa. Wakati tumbo limefunuliwa, nini imefanyika? Wakapata watoto wawili, Esau na Yakobo, na walikuwa wanapigana tumboni. Vita ndani ya tumbo, Esau na Yakobo. Esau anatoka, Yakobo anashikilia mguu. Atatoka aje? Hauniachi. Finally wakatoka. Na walipotoka si walipigana bado? Mmoja akachukua uzaliwa wa kwanza wa mwingine, kwa sababu vita vilianzia ndani ya tumbo. Biblia inasema haya ni mataifa mawili makubwa, ndio maana wakawa wanashindana katika tumbo la Rebeka. Baada ya kuja kumeharibika sasa, njaa imekuja kwa Waisraeli. Biblia inasema familia ya Yakobo ikahamia wapi? Misri, pale ambapo kulikuwa na chakula. Shetani akashangilia, hapa sasa nimewateka. Hakuna venye mtu anaweza toka kwa nchi chafu akaja kufanya nini? Kunibonda kichwa. Akafurahi. Na ukitaka confirm kwamba Misri haikuwa nchi safi, ilikuwa nchi chafu iliyoabudu miungu, kwa sababu Yusufu mwenyewe alikataa kwamba nitakufa sawa, lakini msiache mifupa yangu Misri, katika nchi sio muabudu Mungu. Wakati mtafuatwa, wakati Bwana atafungua njia, beba mifupa yangu mutoke nayo Misri. Maana Yusufu alijua Misri ni nchi chafu, hakutaka kuishi pale. Haleluya, haleluya. Leo nasoma Biblia yote, kaa chonjo. Alipofika pale baada ya miaka 400, Mungu amejitokeza kuja kuwaokoa wana wa Israeli kutoka Misri. Sasa kikawa kibarua, mifupa ya Yusufu itatoka wapi baada ya miaka 400? Ingekuwa 40 years afadhali, 4 years afadhali, 40 afadhali, 400 years. Hii haiko kwa Biblia, lakini encyclopedia ya Wayahudi inasema wakati kimeumana, Farao akajua kwamba Yusufu amewaapisha Wayahudi waondoke na mifupa yake. Akajua basi kitu ambacho kitasababisha hawa Waisraeli wasitoke hapa ni kuficha mifupa ya Yusufu. Akaenda akachukua mifupa ya Yusufu, akaweka sanduku la chuma, akaizusha mto Yordani. Hiyo kulingana na encyclopedia ya Wayahudi, hiyo si usitafute kwa Biblia hutapata. Haleluya. Akashusha ndani ya mto Yordani. Wakati ilipofika wale wanaondoka, Musa akashangaa. Kumbuka Musa ni kijana mdogo, miaka 400, anatoa wapi mifupa? Lakini encyclopedia hiyo inasema wakati amefanya utafiti akajua mifupa yake ilikuwa Yordani. Hiyo encyclopedia inasema Musa akaondoka akaenda Yordani usiku, wakati wa Israeli wamefunguliwa, akaita Yusufu, Yusufu, Yusufu. Ile mifupa ikatoka chini 50,000 per month, per year 600,000 times 1.5 million. Hiyo ni pesa ngapi ambayo Misri ilikuwa inaingiza kwa uchumi wake kupitia kwa hawa? Farao alipopiga hiyo hesabu akaona hapana, na akakumbuka wamejenga miji, walikuwa wamejenga mji wa Ramesesi na mji gani ule mwingine kwa mikono yao, sio nyumba, miji. Wanapiga tofali, wanajenga nyumba, inafika mpaka inakuwa town. Farao kukumbuka hiyo akasema hapana, lazima tufuate hawa watu. Shetani akasema sasa mtapita wapi? Mbele kuna maji na nyuma kuna nini? Kuna jeshi la Farao. Jeshi la Farao linakuja, linataka kuwameza. Mungu ni nani? Akaweka kisulisuli kati ya jeshi la Farao na Waisraeli. Hapo katikati kuna giza. Wa Misri hawaoni Waisraeli.
Waisraeli wao wanaona, wanaendelea kwenda, lakini nyuma ya Waisraeli kuna giza, Wamisri hawaoni. Wakaenda mpaka wakafika kwa bahari, Bwana akatoa ile giza. Wamisri wakawaona, wakakuja mbio. Waisraeli wakashtuka, Musa, tumeuawa, tutafanya nini? Na bahari ndio hii mbele yangu. Musa anauliza Mungu, sasa nifanye nini? Mungu anamwambia, kwani unanilalamikia? Uko na nini kwenye mkono? Akasema fimbo. Inua fimbo yako. Akainua fimbo, bahari ikafunguka, wakapita mpaka bata, mpaka ng'ombe, mpaka kondoo, wakavuka. Walipovuka, Wamisri nao wamefika kwenye bahari, wanashangaa, hii ni bahari imegawanyika. Farao kufika anasema follow them, fuata wao. Mungu akasema na wamaliza, akafunika maji. Maana Biblia inasema yale maji yalipanda yakalingana na ukuta. Just imagine, maji yameenda juu ni kama huu ukuta na ule, na watu wanapita hapa. Wakati wamemaliza kupita, Wamisri wamefika, wameingia ndani wote, Mungu akafunika. Haleluya! Shetani anafanya mpango yao, lakini Bwana ako na mpango wake, na kila siku mpango wa Mungu utafanikiwa. Sikiliza mpendwa, Waisraeli wamefika Kanaan sasa. Walipofika Kanaan, shetani akajua ile mpango ya kugongwa kichwa sasa inaweza kamilika. Akaanza kufanya Waisraeli waanze kuabudu miungu ambayo si Mungu wao. Na ndio maana Mungu akakasirika, akaweka Israeli katekwa mateka na Babiloni. Nebukadneza akakuja akabomoa hekalu Yerusalemu, akaharibu ukuta wa Yerusalemu, akaharibu Yerusalemu, akabeba Waisraeli wote wakawa mateka wa Babiloni. Na wakati wamekuwa mateka wa Babiloni, hapo ndipo manabii kina Yeremia, kina Isaya, kina Obadia walitoa unabii wao. Lakini wakatoa unabii wakasema, hakika Yerusalemu hekalu litajengwa upya, kuta zitajengwa upya, watu watamwabudu Bwana upya. Shetani akaona ameweza. Bwana akarejesha Wayahudi pale Yerusalemu. Baada ya kuwarejesha, uone Mungu sasa. Na hii nataka uielewe. Mungu akanyamaza miaka 400. Baada wamerejeshwa Yerusalemu, Mungu akanyamaza miaka 400. Wakati Mungu anataka kutendea jambo, anaweza nyamaza. Anaweza nyamaza. Unalia, unasema Mungu hakusikii, lakini amenyamaza ili shetani asijue anaenda kutokea wapi. Ndio maana ukiunganisha Malaki na Mathayo haziunganiki. Ukisoma Malaki umalize na uingie kwa Mathayo, unashangaa kuna kitu, something is missing. Kwa nini? Kwa sababu kati ya Malaki na Mathayo kuna miaka 400 hapo ambayo Mungu hakusema jambo, alinyamaza. Haleluya. Alinyamaza kwa nini? Kwa sababu alitaka sasa akuje kwa njia ambayo shetani hatajua. Baada ya kunyamaza miaka 400 kuisha, ndipo sasa tunasoma Bwana anashuka, malaika Gabrieli anatumwa kwa Mariamu, anamwambia Mariamu, uliyepata kibali kwa Bwana, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, naye utamzaa mwana, na huyu mwana ataitwa Yesu, yani Mwokozi, yani Mesihi atakayeokoa ulimwengu. Yani sasa onekane sasa, baada ya Bwana kunyamaza, wacha Bwana aongee. Baada ya Bwana kutulia, wacha Bwana atende. Baada ya Bwana kujificha, wacha Bwana aonekane kwa jina la Yesu Kristo. Mpango wa Bwana uonekane juu yako, mpango wa Bwana ufanyike juu yako, maana ni wakati huu, ni wakati wa mipango ya Bwana kufanyika. Is a season where the plan of God is accomplished. Is my prayer That the plan of God in your life will be accomplished in this season. Maana ni wakati wa mpango wa Bwana kukamilika. Inua mkono wako, sema, Bwana Yesu, mpango wako ukamilike ndani yangu. Mpango wa Bwana ukamilike ndani yako. Mpango wa Bwana ukamilike ndani yako. Mpango wa Bwana ukamilike ndani yako kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Hallelujah. Mpango wa Bwana. Mpango wa Bwana ikabidi ukamilike. Hata kama adui ameuchelewesha, hata kama adui hakutaka ukamilike, lakini imefika wakati ambao lazima Mwokozi azaliwe ili ulimwengu ukombolewe, ili ulimwengu usamehewe, ili ulimwengu utolewe kwa matatizo. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo kwamba wakati wako umefika, lazima upate kibali ili utoke kwa hayo hali ngumu, ili utoke kwa matatizo hayo, ili utoke kwa kulemewa na nguvu za giza, ili utoke kwa mateso ya adui. Mpango wa Bwana ukamilike kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama adui alikuwa ametuma wachawi wamekukalia, ninatangaza sasa wakati wa Bwana umefika, hizo nguvu zikuachie. Mpango wa Bwana ufanyike, mpango wa Bwana ufanyike, mpango wa Bwana ufanyike kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu. Jinsi ambavyo malaika amemtokea Mariamu na kumwambia habari njema, ninaomba uanze kupokea habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Uanze kupokea habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wanatafuta kazi, pokea habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Waliokuwa wanatafuta promotion, pokea habari njema kwa jina la Yesu. Waliotafuta watoto, pokea habari njema. Kila aliye na matarajio, pokea habari njema. Pokea SMS ya habari njema. Pigiwa simu ya habari njema kwa jina la Yesu. Huu ni wakati wa habari njema. Ninakuzungumzia, pokea habari njema kwa jina la Yesu, maana ni wakati umefika mapenzi ya Bwana yafanyike kwa maisha yako. Adui amezuilia vya kutosha. Bwana kuachia ujumbe huu kwako ni kwamba yuko tayari. Just imagine watu ambao mko hapa wachache tu, lakini kumbe Mungu anazungumza naye. Kumbe Bwana alitaka nyinyi ndio muwepo na azungumze na wewe. Jua kwamba ujumbe hii si accident. Jua kwamba ujumbe huu si kawaida. Ni Bwana alitaka uwe hapa ili akunenee, ili akuzungumzie. Mapenzi ya Bwana yafanyike kwako. Mapenzi ya Bwana yatimilike kwako. Mapenzi ya Bwana yatimie kwako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu waanze kutoa ushuhuda kwa sababu wamepokea habari njema. Wamepokea habari njema. Na kutamkia mpendo, upokee habari njema. Na kunenea asubuhi ya leo, pokea habari njema. Nazungumza na wewe, pokea habari njema. Nazungumza na mwili wako, pokea habari njema. Nazungumza na nafsi yako, pokea habari njema. Nazungumza na moyo wako, pokea habari njema kwa jina la Yesu Kristo. Habari njema kwa ndoa, habari njema kwa familia, habari njema kwa watoto, habari njema kwa kazi, habari njema kwa biashara, habari njema, habari njema, habari njema kwa jina la Yesu. Biblia inamuita Mariamu, wewe uliyepata kibali. Yeyote ambaye amempokea Yesu amepata kibali cha Bwana. Mariamu alipokuwa tu tayari kumpokea Yesu, akawa amepata kibali. Nani yuko tayari kumpokea Yesu hapa? Yeyote aliyempokea Yesu amepata kibali kwa Bwana. Umepata kibali, umepata kibali, kibali kwa Bwana. Utatembea na kibali cha Bwana, utatembea na neema ya Bwana, utatembea na msaada wa Bwana. Shaya bakaterebo lakata. Naomba usimame juu kwa jina la Yesu Kristo. Inua tu mikono yako rabakaterebo shayada.
Kwa sababu kuna Yesu ndani yako. Wacha upokee kibali sasa. Kibali hiki kitazungumza mpaka habari njema itakufuata. Habari mbaya haitakufuata, habari njema ndio itakufuata. Shakalabakatelebo shakaya shakalabakatarabo saka. Kwa jina la Yesu Kristo, pokea habari njema, pokea kibali kwa Bwana, pokea sasa. Kila mmoja wetu kwa jina la Yesu Kristo apokee kibali kutoka kwa Bwana, apokee habari njema kutoka kwa Bwana kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa, pokea sasa. Hallelujah. Hallelujah. Baba, nalibariki jina lako. Sema asante kwa sababu umetuzungumzia katika sherehe hii ya Krismasi. Unatukumbusha yale mazuri ambayo umetuandalia. Hata kama adui amepinga, hata kama adui amekataa, hata kama adui hakutaka ya kwamba kichwa chake kibondwe, lakini mapenzi yako yalitimizwa. Maana wakati Yesu amezaliwa pale, akafanya kazi, baada ya miaka 33 na nusu akafa msalabani, wakakutana na shetani pale kuzimuni, akamtoa funguo za mauti na uzima, na hivyo akawa amebonda kichwa chake. Bwana, makusudi yako yalifanyika. Wapendwa hawa wako mbele yangu, wameteseka siku nyingi. Wapendwa hawa wanaonitazama kwenye mtandao wamekuwa na maswali, kwa nini umenyamaza? Lakini kumbe wakati wako umefika, wakati wako umefika, mapenzi yako yafanyike. Ninasema asante, maana unaanza kufanya mapenzi yako kwa kila mmoja. Wamama sasa wanaona mapenzi yako yakifanyika kwao. Wanaume mapenzi yako yanafanyika kwao. Vijana mapenzi yako yanafanyika kwao. Watoto mapenzi yako yanafanyika kwao. Kila mmoja aliyekutarajia mapenzi yako yanafanyika kwao. Na Bwana, jinsi ambavyo umetangaza ya kwamba wewe mwanamke umepata kibali kwa Bwana. Amepata kibali kwa sababu alikuwa anaenda kubeba Yesu.
Yes.
Na sisi wale ambao tumebeba Yesu leo tunakiri tumepata kibali.
Hallelujah.
Leo tunakubaliana neno lako, tumepata kibali.
Lord, yes,
Bwana, tumepata kibali. Milango yetu itafunguka.
Yes.
Milango ya msaada itafunguka.